Kwa kazi hiyo muhimu?
Tumejifunza kwa miaka mitatu tukisikia neno la Mungu katika kusoma na kusali, tukijitahidi kutekeleza katika maisha yetu mafundisho ya Kristo.
Mnaitikiaje hasa wito wa Mungu?
Tunamtumainia Mungu, yeye ndiye atakayekuwa nguvu yetu na tegemeo letu.
Tumshukuru Mungu. Wapigie makofi. Ikiwa kweli mnaona kwamba mtayari kumtegemea Mungu kutimiza wito aliowaitia, basi mjitolee kwa Mungu kwa kusali, kwa kusoma sala ya ahadi yenu.
Mimi Agata Mpepo.
Mimi Baraka Jackson.
Mimi Christina Kayoka.
Mimi Christopher Kweve.
Mimi Dionizi Baraka.
Mimi Emanuela Kiloba. Mimi Evelina Shola. Mimi Flora Mbungu.
Mimi Gervas Haule.
Mimi Happy Mwamini.
Mimi John Bosco Sanga.
Mimi Hassan Mbogo.
Mimi Isaya Ngubani.
Mimi Leticia Francis.
Mimi Ngabumba Christian. Mimi Pascal Mike.
Mimi Petro Kibiki.
Mimi Selina Chimera. Mimi Shanira Chonya. Mimi Sirudie Kiongore.
Mimi Vincent Coulson.
Mimi Sofia Mhaki.
Kisha kutambua wito wa Mungu na nikitegemea msaada wake wenye nguvu, ninaahidi kwamba nitajitahidi kwa nguvu zangu zote kueneza ufalme wa Mungu katika jimbo langu nikiwa katekista. Ninaahidi pia kwamba nitafuata daima uongozi wa wakubwa wangu, manabii wote na mitume wote waniombee. Nanyi ndugu zangu wa Kristo, ili niwe mwaminifu katika kutimiza ahadi yangu.
Nimepokea ahadi zenu kwa niaba ya Kristo. Kwa niaba yake pia ninawatuma kwa watu wa majimbo yenu. Ninawachagua kuwa washiriki na wasaidizi wa mapadri na maaskofu wa majimbo husika katika kuhubiri neno la Mungu. Muwe mwanga kwa watu na chumvi ya dunia. Nawapeleka katika shamba la Bwana ili mlime na kuvuna. Ninyi ni watumishi wa Bwana, Nawapeleka ili muwaite watu wafike kwenye karamu ya harusi. Wito wa Kristo na wito wenu ni ule ule. Ndiye anayewaambia hivi sasa, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi, mwende mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Roho Mtakatifu anayeishi ndani ya kanisa na ndani ya kila mmoja wenu awe mwanga na nguvu yenu.
Amina.
Pokeeni Biblia Takatifu, ndiyo neno la Mungu, muitumie kila siku kama chakula chenu na cha wenzenu.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu atabariki misalaba na kisha atawakabidhi misalaba. Msalaba ni alama ya wokovu na upendo wa Kristo kwetu sisi binadamu.
Msaada wetu kwa jina la Bwana aliyeumba mbingu na dunia. Bwana awe nanyi. Tuombe. Twakuomba e Bwana Baba Mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele, kwa wema wako uibariki misalaba hii itakayotumiwa na watumishi wako makatekista hawa. Msalaba ni alama ya wokovu kwa wanadamu. Tunakuomba uimarishe imani yao, uwabidishe kutenda mema, uokoe roho zao, uwafariji, uwalinde na kuwakinga na silaha kali za adui. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.